Ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Nimekaa hapa, nahitaji dakika moja yako tu ndugu yangu Mtanzania uweze kunisikiliza kwa umakini. Nimechukizwa na kitendo ambacho kimejitokeza Mbeya, licha ya mkuu wa mkoa ameweza kutolea ufafanuzi na ameweza kuzungumza kuhusu kijana aliyechoma picha ya Rais Samia Suluhu Hassan moto. Imetrendi sana katika mtandao wa TikTok. Mimi kama mwanaharakati huru niseme tu ukweli, nimechukizwa na tabia hii na ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania, ninawaomba vijana wenzangu wa Kitanzania, tusiwe na mawazo mgando kama ya ndugu yetu aliyoonekana anachoma picha moto ya Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mkereketwa, hata mkiniita chawa sawa, hakuna mtu asiyokuwa na chawa, kila aina ya kiongozi alikuwa na chawa wake. Lakini mimi naweza sema kwa sio chawa, mimi ni mfuasi. Mimi ni mfuasi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ila ninachosema nimeumizwa kwa kiasi kikubwa. Kama una kero yako, kama una jambo lako, kuna utaratibu wa kuweza kufikisha kero yako, lakini si kueneza chuki kwa viongozi wetu. Viongozi wetu ndo nuru yetu, viongozi wetu ndo tunaowategemea. Hao ndio tunaowategemea. Lakini unapotoka kijana leo hii kwa chuki zako na ujinga wako ambao unashindwa kuelewa unachokifanya, unachoma picha ya kiongozi, maana yake nini? Ndio unamaliza hasira zako? Hapana. Mimi naomba vijana wenzangu tupunguze jazba. Ndio maana nilizungumza siku moja nikasema kwamba vijana tuiache siasa, tutafuteni pesa. Siasa kama una pesa ni kazi bure. Ushanifahamu?